Mzee Hoza, upo Dar es Salaam unatamba, Singida umepakimbia kabisa.
Naam. Niko Dar es Salaam mama. Natamba. Singida yani nimeshapakimbia maana timu yangu iko huku.
Ilipo Singida Black Stars na wewe upo.
Ilipo na mimi nipo. Yaani nimetoka Burundi niko hapa nimefuzu kwenda makundi, ni jambo la kushukuru Mungu.
Na ulishuhudia wakati Singida Black Stars inafuzu makundi ligi.
Nimeshuhudia tena, nimetamba uwanja mzima, watu wa Dar es Salaam walinishangaa. Ambia jeshi la mtu mmoja.
Singida hiyo hatua makundi.
Pia na bendera kila mahali.
Kombe la Shirikisho Afrika.
Shirikisho la Afrika. Yaani niko vizuri.
Hebu nisimulie kwanza namna ambavyo ulishuhudia Singida wakati inatinga makundi kwa mara ya kwanza.
Mimi ajabu, kwanza ulipopiga goli la kwanza sikuamini. Nikasema kweli tunatolewa, lakini wanaume wakakaza.
Walipotangulia Flambeau.
Walipotangulia wale wa Burundi wale wa Flambeau, nilishangaa. Lakini kipindi cha pili Singida ilibadilika. Ilipiga mpira wa kufundishwa, piga goli tatu. Yaani sikuamini na nilifurahi kweli kweli kwenda makundi.
Somwaku akanyanyua
Alitunyanyua vibaya sana yule mwako alipoingia tu kamba. Yaani hakuchelewa, ndio alifanya kazi ya ziada.
mara Chama Idris Diomande.
Mara Chama ASA mwanangu yeye usiamini, Singida sasa hivi ni ya moto. Sasa tunasubiri kesho kutwa na Azam FC pale uwanja wa Azam.
Kwa kuangalia angalia ulivyoona Azam FC na Azam nao wametinga, unajua kombe la Shirikisho Afrika, umeona moto wao na
Nimeona moto wao, lakini kwa timu yetu ya Singida wana kazi ngumu. Yaani pale uwanja patachimbika. Nina hakika kabisa siku hiyo watachimbika pale uwanja wa Azam.
ni kitu gani ambacho umekiona kwa Singida Black Stars kimeongezeka mpaka wanasema kwamba Azam kazi wanayo?
Singida sio kweli timu nzuri. Tena angalia siku tunacheza na wale Flambeau hakuwepo Aucho. Sasa kama Aucho atakuwepo pale dokta, kuna mtu akukatisha pale? Hamna mtu akukatisha pale. Kwa hiyo Singida ni timu sasa, ni timu kubwa. Ni timu kubwa ya kusemewa Tanzania. Kwa hiyo nina hakika kabisa kwamba Singida lazima Azam wakae.
Sasa mtu akija hapa sasa hivi unamwambia kwamba Singida ni timu kubwa, atakuuliza Mzee Hoza, nipe sababu za kuniambia kwamba Singida Black Stars sasa hivi ni timu kubwa,
Sababu ni kwamba Singida ni timu kubwa sababu ina wachezaji wakubwa. Maana timu kubwa lazima kuwa na wachezaji wakubwa ambao ni Aucho, Chama, alafu Kofi pembeni.
ambao ni
Kwa hiyo wachezaji wakubwa Singida ni karibu wote wazuri. Kwa hiyo nina uhakika kabisa kikosi ni kizuri, tutacheza mpira mzuri na hakika kama Azam wasipofanya vizuri lazima wakae. Nina uhakika 100% lazima wakae.
kwamba Azam FC wanakwenda kukaa kwa Singida Black Stars.
Watakaa pale kwao, watakaa lazima. Nina uhakika maana kikosi changu ni kizuri. Ninajivunia ninapotamba kila mtu Singida. Nina uhakika kwamba Singida iko vizuri kabisa.
Sawa, huko hapa katika uwanja wa KMC na kulikuwa kuna game hapa, Yanga Sports Club na Mtibwa Sugar. Umeona Yanga amemfunga Mtibwa Sugar goli 2-0.
Ni kweli Yanga amepata ushindi kwa goli 2-0, lakini Mtibwa pia wamejitahidi. Mpira ulimechezwa mpira wa kiufundi, Mtibwa amecheza mpira wa kufundishwa. Pia Yanga sababu ni wazoefu, wamefanya kazi ya uzoefu. Kwa hiyo wamepata pointi 3, basi ni kongole kwao maana wamefanya vizuri. Usema kweli wamecheza mpira mkubwa. Mtibwa amecheza mpira mzuri, Yanga amecheza mpira mzuri. Kwa hiyo tunahitaji timu ligi ya Tanzania iwe hivyo. Hakuna kubebwa. Yaani referee wasimame kwenye kazi yao. Leo wamefanya kazi yao. Hakuna mtu aliyebebwa wala nini. Mpira umepigwa. Ndio.
Kwa hiyo umeona boli limepigwa, hakuna mtu yeyote aliyependelewa.
Boli limepigwa, hakuna mtu aliyependelewa hata moja. Leo mpira umechezwa vizuri. Hatukusema refa wala nini, wala mpira umechezwa. Kwa hiyo tunahitaji ligi kuu pia endelee kuchezwa hivyo hivyo. Naam.
Nini ambacho umekipenda sana katika huu mchezo?
Mchezo ambao leo nimeupenda hasa watu walikuwa wanaita Dube Dube. Unajua wale sababu ingekuwa washabiki wengine wangemtoa moral, lakini wamempa hamasa. Ndio maana mpaka mpira unaisha wanaendelea kumzawadia kwa hela. Ameokota maokoto mengi sana Dube. Kwa hiyo Yanga wanaendelea kuwahamasisha wachezaji wao ili waendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo nimefurahi sana Mtibwa pia wamecheza vizuri.
Umeshuhudia Prince Dube akiwa anaimbwa na mashabiki wa Yanga Sports Club, na hakuna ambaye hajui uwezo wa Prince Dube, lakini kuna kipindi tu anapitia sasa hivi, kwa maana anapata nafasi lakini kwenye umaliziaji, kwa maana kufunga magoli hafungi. Hii inakuwa inaleta maana gani kwa mchezaji? Lakini tumeona baada ya gemu wa mashabiki wamempatia pesa.
Ni kweli Dube amepita muda huu, amepita muda mgumu. Unajua kila mchezaji na mapito yake. Kwa mwaka huu Dube ameanza sio vizuri sana, lakini kwa hamasa ya washabiki walivyokuwa na muimba uwanja mzima Dube Dube, hajafunga lakini amefanya kazi yake. Kwa hiyo ndio maana wameendelea kumhamasisha mpaka mwisho wa mchezo, wanaendelea kumzawadia. Kwa maana hiyo wanamtia moyo ili wasimkatishe tamaa. Wangekuwa wanamkatisha tamaa Dube hapa angenoka labda analia, lakini sababu ametiwa hamasa, najua mechi naye kuja lazima afunge. Nina uhakika kabisa lazima Dube atafunga, maana ametiwa hamasa na washabiki. Dube ameimba uwanja mzima Dube mwanzo mwisho. Ndio hivyo.
Wewe ukiwa ni shabiki wa Singida Black Stars, kuna funzo umelichukua hapo?
Nimelichukua funzo kwamba kumbe mchezaji akiwa na mapito usimzomee, bali mtie moyo. Kuna siku nyingine wachezaji wetu pia wao wanapitia mapito. Kwa hiyo tumejifunza kwamba lazima ukiwa mchezaji na mapito lazima umtie hamasa ili aendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo nimejifunza jambo kubwa kutoka kwa washabiki wa Yanga.
Wewe mwanasoka, goli lipi umelipenda sana? Goli la kwanza amefunga Shabalala kwa maana ya Mohamed Hussein, na goli la pili Celestine Yekua.
Usema kweli magoli yote yale yamefungwa vizuri. Yaani mashuti ya mbali. Goli la Mohamed Hussein limefungwa vizuri, pia la kuwa na pia amefunga goli zuri. Maana alitani alipoingia ndani akaachia mshuti ambao ameenda kabisa kule anapotagia njiwa. Kwa hiyo pale bwana kule pembeni nyuzi 90 kule ndio anatagia njiwa, ndio amefunga jamaa kule.
Wapi anakotagia njiwa?
Kwa hiyo alipofanya ile expression nzuri amefunga goli zuri kabisa la kuvutia, kila mtu amelipenda. Naam.
Shabiki ni mchezaji wa 12. Unauona umuhimu kiasi gani wa mashabiki uwanjani?
Yaani umuhimu wa mashabiki ni wachezaji wa 12 ni kweli. Angalia leo Yanga ilivyokuwa, washabiki wake wanahamasisha kwa kumuita Dube. Yaani amewatia wachezaji wote pressure. Isingekuwa washabiki hao wa 12, sema kweli mchezo ungekuwa mgumu. Lakini watu wamejitoa. Ndio maana watu hawakufika 18 wanaachia mashuti ya mbali. Mita 30 mtu anaachia. Mohamed Hussein amepiga shuti mbali. Ecua pia amepiga mbali. Kwa hiyo ni washabiki kweli, mchezaji wa 12 wamehamasisha mpaka timu imepata ushindi pointi 3.
Umepata nafasi siku mbili hizi kuiangalia Singida Black Stars ikiwa inaendelea kujinoa kwa ajili ya Azam FC.
Sema kweli sijapata nafasi tangia tutoke kwenye mechi, sijapata tena. Kwa hiyo nilikuwa natamani, lakini sababu waliniambia uwanja unasumbua. Sasa sijawaona kusema kweli, lakini sababu nawaamini hakuna kitachoharibika. Najua kama sisi tutafanya vizuri tarehe 30.
Kila la heri na asante.
Asante, Mungu akubariki.